Bwana, mambo vipi? Na karibu kabisa kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Love Disaster. Kama nilivyokuambia kwamba nitakuwa nina session ya kwenda mtaani kupiga story na vijana kuhusiana na masuala ya mahusiano. Sasa bwana, leo nimekutana na mwanangu hapa. Bwana vipi?
Mambo yako fresh kabisa.
Shwari?
Shwari mwanangu.
Naona Mnyamwezi umepoa.
Sema wewe pia mwanangu umepoa kijamwezi zaidi.
Kidogo tu.
Ya, kama ulivyosema tuletee mapenzi mtaani. Ya, yanakufaa mshikaji wangu.
Sasa bwana mwanangu, mimi nina host kipindi kinaitwa Love Disaster na ni kipindi mahususi kwa ajili ya vijana, umeona eh? Ishu kubwa ni kutaka kujua changamoto na challenge ambazo watu wanapitia kwenye mahusiano, au sio bwana? Mimi na imani upo kwenye mahusiano
Ah, of course yes, mahusiano nipo na ni strong kweli kweli. Niko kwenye mahusiano strong.
na nilitaka nikuulize vipi hali ya mahusiano yako sasa, kwa kuwa umeniwahi na ukasema yako strong, nadhani tutaenda sawa,
Yeah. Ya, iko ni mahusiano ambayo kidogo yamejishikilia kwa mizizi huku na huku, kwa hiyo yamesimama kiukweli.
yako vizuri.
Eh, yani kote kumebalance.
Sasa bwana, mimi nataka nikuulize hapa, hivi unadhani kwa nini siku hizi kuna ongezeko la masingle mother? Yaani siku hizi yani mwanamke kukuta na mtoto basi utakuta anaishi mwenyewe na mtoto wake, na sio kama zamani kukuta mtu mpaka anaenda kuzeeka na watoto anakuwa wakubwa, anakuwa yeye na mme wake wanalea pamoja watoto. Unadhani kwa nini wimbi kubwa lipo kwa sasa kwamba kuna masingle mothers, yani kwamba wanawake wengi siku hizi wanaishi wao na wanawalea watoto wao wakiwa wenyewe bila msaada ama bila uwepo wa baba wa watoto?
Kwanza kuna vitu viwili. Moja, kuna kitu tunasema wanawake wengi saizi wamejikita zaidi wakitaka umaarufu, hasa tukizungumzia wanawake wa mjini. Hapa tuzungumzia majiji kama makubwa Dar es Salaam, Mwanza, Rock City, Arusha, sijui unanielewa. Hasa tuzungumzie jiji la Dar es Salaam. Tukizungumzia masingle mother wa Dar, wengi wanataka umaarufu. Anamuona maybe yule mwanangu ni star. Sasa mimi nafanyaje pale? Inabidi tu nijiweke, nikipata mtoto pale naweza nikapata chochote kitu. Kwa hiyo mtu anaangalia maybe yule ni Jay Melody, si ndio? Anaenda akishalala naye akigundua na mimba, anachoenda pale kumfuata yeye, anajua kabisa Jay Melody mimi hawezi kunioa kwa muda huu, si ndio? Yuko radhi akae na mtoto, lakini semekani yule mtoto amezaa na nani?
Najemea
Jay Melody. Kigezo cha kwanza nahisi kwanza mtoto wake naye anaweza akapata umaarufu kama wa Jay Melody.
jemea
Kigezo cha pili anajua Jay Melody atanihudumia, atanipatia hela, kwa sababu wanawake wengi wa Dar hawana hela, yaani ndio uhalisia. Yaani katika jiji ambalo wadada wengi hawana hela. Ukiona piskali imeng'aa imependeza, haina mia, ni dawa. Yaani dawa unaweza kumuona mdada, ih, mpaka wewe ukajiangalia huyu dada vipi, lakini kumbe hana mia.
ana hata
Hana mia. Kwa hiyo wengi wanafuata hicho cha kwanza, umaarufu pamoja na huo msaada wa vihela hela kwamba mtunze mtoto na yeye ndo anajitunza sasa hapo. Lakini pia wimbi jingine limekuja kwenye kudandia kama hivyo sasa, kudandia mastaa. Unamdandia Mondi, anazaa na wewe alafu mwisho wa siku anakuambia mimi huyo mtoto simtaki, si unaelewa? Simtambui, simjui. Kwa hiyo utaenda kulalamika kwenye mitandao, huyu mtoto ni wa fulani, ni wa fulani. Yeye kashakutoa kabisa yani. Kwa hiyo unabaki na ule mtoto kwa sababu ulidandia ustaa. Lakini
Labda tuzungumzie kwenye vijana tu wa mtaani, yani acha tu au mastaa na nini, kumekuwa kuna hii shida kwamba unakuta kijana tu labda ana uwezo na nini, yani kama nilivyokueleza mwanzo, zamani unakuta dada tu anapata mtoto,
baba anakubali
baba anakubali kutunza, wanakuwa pamoja mpaka mtoto anakuwa. Lakini sasa hivi unaona kwanza kumekuwa kuna ongezeko la mabinti kupata watoto na umri mdogo, yani imekuwa kama lifestyle ni fashion, kwamba mimi nataka nipate mtoto nikiwa na umri mdogo, labda miaka 23, and then niendelee na maisha yangu mengine.
kabisa ambayo hahusiani. Sasa hapo kuna vitu vingi. Na cha kwanza ndo kama hicho ambacho nimetoka ukisema cha kwanza. Cha pili kuna kuiga maisha sasa siku hizi kila mtu anaiga. Naangalia Mobeto ana mtoto, kwani mimi nitashindwa kumtunza, si ndio? Mtu anaenda kumchukua. Lakini kingine ni kwetu sisi sasa. Hapa sasa nazungumzia vijana wa kiume ambao mnatazama muda huu, nikiwa kama msemaji wa vijana na mimi tena ndo yale yale. Vijana wengi bwana saizi tumekuwa waoga sana.
Waoga ni okay.
Yaani waoga wa kutunza mimba. Yaani kwamba ukishamtia mimba, unaanza kufikiria kwanza, unaanza kuwaza miezi 9 mlee, azaliwe yule mtoto, nitoe hela ya matumizi. Yaani stress zinakuwa nyingi, yaani niishi naye.
Kwanza ni naye
Yaani kwanza unajua tumeenda mbali kwenye mtoto. Binti tu kusema nina ujauzito wako naomba tuishi wote. Bro.
kipengele.
Yaani Yaani mtu anaanza kujifikiria kwa anakuja kuishi na mimi. Kwa nikiamka niko naye, jioni niko naye, lakini wakati anaishi kwao muda wote unatamani baby njoo ghetto, si unaelewa? Amekubali mtoto mzuri anataka aje aishi na wewe ndani. Bado tunakimbia. Kwa hiyo sisi ni waoga. Cha kwanza tutoe mindset ya uoga. Tumekuwa vijana ambao sio wa kujiamini kama zamani. Baba zetu sisi na babu zetu walikuwa wanajiamini kichizi, yani kwamba ana buku lakini anasema watoto watakula hapa, wataishi. Ila sisi tumekuwa waoga.
Na kwenye msemo huo uliosema, nilipita kijiwe kimoja hivi tukawa tunapiga story na vijana. Kuna jamaa akawa anasema, kwani baba zetu walikuwa wanafanya fanyaje?
Ili tule
Mbona kwetu tupo 15 lakini tulikuwa tunakunywa chai asubuhi, tunakula mchana, usiku, lakini saa hizi wewe mwenyewe maisha yako yanakushinda yaani
hiyo kitu ndio maana nakwambia confidence. Ndio maana unaona hata kwenye tasnia nyingi kama huna confidence utoboe. Umeona? Hata wewe ndugu mtangazaji ungekuwa hauna confidence usingesimama hapo na nihoji, si ndio?
kabisa.
Wapo wengi sana mtaani ambao wanatamani kuwa watangazaji lakini nitaulizaje? Kumbe ni kuuliza tu kawaida. So confidence sisi kichwani hatuko nayo ya kuishi na mwanamke, mtoto, vijana wa kiume.
Kwa vijana wa kiume.
Sasa inawezekanaje mtoto wa kiume unakushindwa kuwa na confidence ya kulea mtoto, confidence ya kumlea binti, yani nazungumzia demu, confidence ya kuishi naye. Si wewe sasa, si wewe Aisha.
Lakini
Unakosa hiyo confidence ya kuishi na mtoto mzuri, anasema aishi na wewe, ana mtoto wako.
wewe hutaki.
Si wewe Aisha?
Lakini kuna kipengele kingine, binti yeye mwenyewe anatamani apate mtoto na wewe, si ndio anakupenda, mpo kwenye mahusiano, lakini anakuwa na target ya kwamba nikishapata mtoto na wewe, mtoto akafikisha labda umri wa miaka 2 3, naondoka and then naendelea na maisha yangu,
Yaani wewe Aisha. Sasa hiyo nayo nadhani sasa nadhani na wao
ili usinisumbue. Unajua kuna mabinti hawataki kusumbuliwa na wametawaliwa na ubinti, anatamani aishi mwenyewe, hataki maisha ya kubana. Mabinti wengi wanahisi anapokaa na mwanaume kuna vitu kuna starehe fulani na kuna maisha fulani ambayo amezoea hatoyaishi kwa sababu ana mtu ambaye atamcontrol. Kwa anaamua azae na wewe, lakini afanye maisha yake mengine, wewe utakuwa unatoa ile child support
moja, kuna mawili hapa. Moja, labda ashakuona wewe pia sio mtu wa mipango ya maisha. Mbili, ashakuona huyu hela ana, sio kwamba kama ambazo unazitaka mimi. Unajua wanawake sasa wamekuwa kama ni wafanyabiashara. Yaani wajasiriamali. Anaweza kawa na wewe akazaa na wewe, lakini target kubwa kwako amefuata maybe kisura na kisura cha uzazi, kama unaweza kumpa mtoto mzuri.
kwa fulani. Okay. Kumbe hiyo ipo.
Ipo kabisa ile, anaona kabisa.
Kuna mabinti wanafuata kwamba mimi nikizaa na mtu fulani mtoto atakuwa vizuri.
Ya, anajua kabisa hapa nikizaa na Tony, mbona vile na kisura mtoto atakuwa mzuri.
Okay.
Huyu mtoto nikiwa namvalisha nguo atapendeza, sio unaelewa?
Lakini future ya maisha ipo kwa mshikaji mwingine.
Kwa mshikaji mwingine. Kwa anachofanya anazaa na wewe, alafu anaenda kula na mimi tayari na mtoto utanivumilia? Sera kuna anasema mtoto sio kesi.
Mimi nipenda ua na boga, sio boga na maua.
Maana yake wewe mwenyewe msi ukategemea hata mia hata kuomba. Wewe kwako ulifuata sura, ashapata mtoto mzuri na anaamini mtoto atakuwa star kwa sababu ana kisura chako.
Pika kama baba.
Na hiyo plan mimi nadhani sio mbaya sasa kwa mtindo huo. Yaani kwa mtindo huo kama mademu ameamua au mabinti wameamua kuwa na staili hiyo, si mbaya kwa sababu tumeletwa duniani tuzaliana.
Sasa kwa muktadha huo mimi na swali jingine nataka niongezee hapo nikuulize. Kwa mfano umepata binti, kuna mkasa mmoja nimefanya kipindi juzi, kuna jamaa akawa ananieleza umefanikiwa kuingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye tayari ana ujauzito wa mtu mwingine, na mkaelezana, akakueleza na wewe ukamkubalia kwamba nitaishi na wewe na huo ujauzito mimi nitaulea, sawa. Lakini yule binti anafahamu fika kabisa ule ujauzito ni wa mtu fulani na anamjua na wanafahamiana vizuri, lakini wewe ukaamua kuchukua ile role ya kama baba wa kufikia sasa wa huyo mtoto, na mtoto akazaliwa na akafikisha umri wa kuanza shule akaanza shule. Utajisikiaje pale ambapo yule mwanaume anakuja kudai yule mtoto
Itabidi umpe mtoto wake. Kwa sababu unajua hapa tunazungumzia uchumi na damu, ni vitu viwili tofauti. Uchumi utabaki uchumi, wewe ulilea, ulikuza, ulifanyaje, lakini damu ipo pale pale. Nitakukumbusha mfano mzuri. Kuna movie moja hivi inaitwa, sikumbuki vizuri, lakini ya Akshay Kumar. Inaitwa Babruwale, yes. Ile movie Akshay kamuokota mtoto akiwa baharini ametupwa. Yaani meli ilizama, kwa mtoto akabaki baharini. Yeye akamuokoa yule mtoto. Kamkuza bado analingana hivi mpaka akakua yule mtoto. Baadaye wazazi wake wamekuja kumchukua mtoto wao, huu ni mtoto wetu. Babruwale anakataa, anasema huyu mwanangu mimi nimemchukua akiwa bado mdogo.
na mtoto anajua yule ndo baba?
Yes, na mtoto alikataa kwenda kwa wazazi wake, anamtaka Akshay Kumar. Lakini point iko pale pale, kiserikali bado damu ni ya kwake, ya wale wazazi, kiuhalisia ni kwa yani tutenganishe kati ya uchumi na damu. Mimi hata kama sina kitu, nikishampa mimba yule, hata ulee ufanyeje ufanyeje, tumeenda. Ndio maana tuliambiwa ile kauli, ili udate na single mother Hakikisha mume amefariki. Yaani kwamba wewe uamini kabisa mume wake alifanyaje?
Yaani uoneshwe bwana babake tulimzika hapa, lakini kama si hivyo
Fariki, yani kaburi hapa. Zika hapo. Si hivyo, yani usije ukajidanganya eti kwamba ndo maisha yameishia. Ipo siku tu atakuja kumchukua mtoto wake, na ipo siku tu inawezekana hata atajirudia. Yaani itajirudia tu.
mpaka walipata mtoto hao watu walikuwa serious.
Mechi itachezwa. Na hapo kwenye ujauzito bwana kuna mtu ulinigusa.
Lakini kuna watu wanabakwa.
Hapo kwenye kubakwa.
Kuna watu wanabakwa, kuna watu wanapata mimba wakiwa wamelewa, wamewekewa madawa na nini.
Na wimbi la kubakwa ndugu yangu mimi nadhani saizi limepungua kutokana na wadada saizi wamekuwa simple sana.
Kubakwa sio lazima ile ya kizamani.
Wadada
Ubakaji upo wa aina nyingi. Kuna ile mwanamke ukifanya naye mapenzi bila kuridhia kisheria umembaka. Hiyo ipo. Tumeona hata kwa mastaa huko wamekuwa na kesi za ubakaji, sio kwamba kamvamia, kamkamata kinguvu, kambaka. No, ni kufanya mapenzi na yes pasi na ridhaa yake, umembaka.
sawa, hiyo yote ipo, lakini tukirudia hapo hapo tu kwamba mtoto alipatikanaje, yani mpaka unakubali mimba. Mimi nadhani yani hapo sasa mimba haiwezi kuwa rahisi hivyo kiasi hicho, yani kwamba mlikuwa serious.
Mlikuwa na mimi nadhani kuna ile kutoa mimba.
Na kutoa mimba hapo napo ni ushamba. Unajua, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kutoa mimba, mshikaji wangu. Yaani inawezekanaje kiumbe? Yaani unajiangalia kwanza wewe. Mimi nilizaliwa, wewe kwa nini umtoe mwingine? Mimi nishakutana na kesi nyingi sana, mwanamke akiniambia anatoa mimba yangu, ndo mwisho wa kuachana naye.
Na nitaka nikuulize hapo,
Na ni waongo, anakutega afu baadaye anakuambia nilikuwa nakudanganya.
hilo ndio swali ambalo nitaka nitumalize nalo tufunge kabisa. Wewe utajisikiaje pale ambapo mwanamke kaamua kutoa ujauzito wako ama mimba yako ambayo umempa pasi na kukupa taarifa? Ukipokea hizo taarifa hata kutoka kwa watu wengine ama akaja kukwambia baada ya kutoa, utajisikiaje?
Tujirahisishe tu, kama nakuja kunipa hiyo taarifa nikisha hisa nasema hivyo, niseme ukweli, nitarekodi na mfunga. Nakwambia na mimi hapa napokuambia, yes, mimi namfunga kwa sababu ile ni ameua kiumbe.
Funga.
Kama ushahidi nao serikalini naenda, jamani, mmesikia ameua. Ujue ile ni kesi.
Kuna matumizi ya pituzi ile. Yaani ujauzito ukiwa na ile nasikia kwa mfano siku ya kupata yai ile baada ya masaa 24 anameza zile dawa zile.
By the way hapa anakuwa hajatoa mimba. Hiyo sio mimba, hiyo ni uchafu kwa sababu mimba tunasema inakuwa tayari imechukua rawa siku ngapi kadhaa, sijui 2 3, si ndio? Na tunasema sasa hii ndio mimba. Swala la kutoa mimba, hata vijana wenzangu na washauri, mpenzi wako akikwambia ametoa mimba yako, kama una chochote cha ushahidi, hata kama ukimrekodi, mfunge. Yaani wewe ni wa kumfunga na Mungu atakusaidia.
Nenda polisi.
Shtaki, funga. Na kama hata kama idara za serikali zinanisikia ambao wanahusika na ulinzi huo, lakini pia tuseme serikali kwa ujumla,
Dawati ya nani.
yes, dawati, hawa watu wafungwe. Kwani utoe mimba kiumbe unaua? Ile ni kesi ya mauaji. Kwa nini uwe mtoto wangu niwe baba marehemu? Yaani wewe unakubali kwa baba marehemu ndugu yangu? Yaani baba marehemu ambaye mtoto hajazaliwa, hata ukaona hujakaona kama amefariki.
Kwa ufupi unaweza ukaendeleza mahusiano na huyo mtu,
Siwezi, na ni kwa kuwa tu tushaongea sana, nilikuwa na mfano hai kabisa wa hili swala.
lakini unaamua kumfichia
Ili ngoja tuishie hapa, lakini mfano hai kabisa wa mtu ambaye tulifikishana mbali sana kwa sababu ya hilo swala. Lakini baadaye yani ilikuwa kama mchezo, ananiambia ana ujauzito. Mimi nikasema poa itunze, akanambia huna uwezo wa kumlea. Yeye mwenyewe ananiambia tena mimi sina uwezo.
wakati wewe ni baba na
Baba, tena ni kwa chuo kaka.
ulijisikia kuambiwa huna uwezo,
Lakini nilijisikia vibaya, lakini nikasema hata kama sina uwezo mimi huyo mtoto naomba twende hata kwa mama yako, mimi nimwambie anisaidie, au basi kwa mama yangu mimi nimwambie wanisaidie kumlea wakati ambao niko chuo, nikimaliza nitapambana tutamlea. Yule dada akasema alivyoona mimi nimekuwa mgumu sasa wa kutoa ile mimba kumruhusu. Akaniomba naomba tutoe, nikasema mimi wewe sikupi na lazima tumtunze. Baada ya muda akanambia bwana, mimi nilikuwa nakutania sina mimba. Nikasema wewe muongo, umetoa. Ikaja kesi sasa, mimi usinifuatilie. Kwani aliniacha kwa sababu ya nimekazana asitoe mimba. Akaona huyu mtu tunakuelekea huyu itakuwa ugomvi. Kwa hiyo yule akawa ameniacha, alinibwaga mimi yani, maana akawa anitafuta wala nini, ndo mpaka leo.
kisa ulisimamia haki.
Haki yani, kwa nini uwe? Kisa hatuna hela tuue? Haiwezekani.
Basi mwanangu fresh, umetisha.
Haina noma.
Na mtazamaji wa Manara TV, hizi ni update za moja kwa moja mtaani, na hii ni Love Disaster. Popote ulipo, una story ya kusisimua, una changamoto ya aina yoyote kuhusiana na mahusiano, mahusiano yanakuchanganya, mpenzi wako anakuchanganya, kuna hatua umefikia kwenye mahusiano, unahitaji ushauri, unahitaji kushare na jamii, unahitaji kushare na watu wakupe ushauri wa aina yoyote, japokuwa tunasema mapenzi hayashauriwi, lakini tukikuwahi utapona. Hii ni Manara TV, nyuma ya kamera kuna mtu mbaya kabisa anaitwa Stanislaus Mapicha. Huyu ndo anahakikisha kabisa ukiona tu muonekano wangu, ukitazama tu video yoyote, unaona kabisa hii ni HD kabisa, yani ni level za international. Tukutane wakati mwingine ndugu yangu.